Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Habibuna Shafiuna Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zanguni, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki wa chaneli hii ya Maalim Jabbar TV. Leo tunazungumzia juu ya matukio mbalimbali na hasa lipo tukio limetokea la ndugu yetu ama la msanii maarufu nchini Tanzania ambaye kwa jina maarufu anaitwa Harmonize, ambalo mimi binafsi namfahamu jina hilo kwa jina la Harmonize. Amefanya tukio kubwa na tukio hilo ni la kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwanamke. Ni tukio ambalo ni baya, ni baya, ni baya sana. Ni tukio ambalo sio zuri hasa kwenye dini yetu ya Kiislamu. Na tukio hilo ametugusa Waislamu takriban wote duniani, sababu kanuni za dini yetu kama vile ambavyo mashekhe wanatuambia au waalimu zetu wanatuambia na kutuhusia kila kukicha. Na sisi tunasikiliza madarasa mbalimbali. Mimi ni mpenzi wa kusoma kwa kusikiliza darasa, kuwasikiliza mashekhe wanachotufundisha. Miongoni mwa mambo ambayo mimi nimesikiliza sana, pamoja na mambo mengine, ikiwemo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, qul uhiya, alivyosema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maneno haya ni mazito sana. Mashekhe wanatuambia Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika Jibril anamwambia Muhammad, qul, sema ya Muhammad, kuambia hao, qul huwa Allahu ahadu, sema waambie Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kukusudiwa kwa kila kitu. Lam yalid, Mwenyezi Mungu huyo hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu huyo Subhanahu wa Ta'ala hakufanana, afanani na chochote miongoni mwa vitu vyote ambavyo ameviumba, tunavyoviona na tusivyoviona, tunavyovijua na tusivyovijua. Mwenyezi Mungu amepwekeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumpweke, amepwekeka, yuko yeye mmoja peke yake, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, na afanani na chochote unachokifikiria, yaani upeo wako unaweza kuona na kuwaza chochote, hafanani, yupweke, amepwekeka. Hivyo kumfananisha au kuhisi kumfananisha na jambo fulani na kitu kadhaa ni kukufuru, pia ni kukufuru na kutoka katika Uislamu. Kwa hiyo jambo hili ni baya, ni baya mno sana, tunalikemea. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapa ibra mashekhe mbalimbali, akiwemo Shekhe Nurdin Kishki.
Kwa kumwita, baada ya kumwita na yeye pia amefuata na amekubali wito kwenda kwa mashekhe, ili nataka nimpongeze, na ameambiwa ya kuambiwa na ametii na amefuata. Ndugu zanguni watazamaji, nataka niongee kitu hapa. Katika maisha ya binadamu yapo mambo mbalimbali kama tunavyozungumza, lakini husda nazo pia zipo. Sisi wenye fani hii ya tibu tunajua na wale wengi wanajua, miaka kadhaa huyu msanii anaimba nyimbo zake mbalimbali, yako mambo mbalimbali mabaya maovu ya kumwasi Mwenyezi Mungu hakuwahi kutamka. Hili lililotamkwa juzi, maana amepotoka kweli kweli. Inawezekana Ibilisi alimuingia, sheitani alimuingia, si amri yake moja kwa moja anavyopenda. Naamini Ibilisi mbaya, sheitani alimsogelea akashawishi aseme hivyo, akashawishi akili yake. Kwa hiyo jambo kubwa kwa sasa naloliomba kutoka kwa mashekhe mbalimbali, kwa maustadhi, kwa waalimu, hebu tumuombee huyu kijana, tumfanzie dua, tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyonyooka. Na si huyu tu, inawezekana kuna wapo wanaofanya tofauti vile vile, hata kama hajamfikia kiwango hiki, lakini nao wanapituka mipaka. Basi Mwenyezi Mungu amjalie kheri msanii huyu Harmonize na wasanii wengine wote wa nchini Tanzania tunaowajua maarufu. Tunajua wapo kina Diamond na wengine wengineo, kina Alikiba ambao mimi ndo nawafahamu fahamu, weko wengi, lakini hawa wote tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, tuombee dua Mwenyezi Mungu warudi kwenye mistari iliyonyooka isiyo yenye kupituka mipaka. Inawezekana mambo wanayofanya si akili yao tu moja kwa moja, kuna mambo yanaingiliana kwenye akili zao. Sasa lazima tuwafanzie dua na wakae katika mstari ulionyooka, wamjue Mwenyezi Mungu, warudi kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi natumia fursa hii kumwombea Harmonize na wenzake wote, Harmonize, Diamond, Alikiba na wengine ambao sijawataja, ni wasanii na wasanii wengine wote wa Kiislamu. Nawaombea jambo moja la kwanza, Mwenyezi Mungu ajalie kheri mioyo yao wenye kumrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri nyoyo zao zirudi kwa Mwenyezi Mungu na wafanye ibada, lakini pia wapate moyo wa kuendelea kujifunza dini ya Allah ili wapate kumjua Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili naliomba sana, naliomba dua hili na mashekhe wengine tuwaombee hawa Mwenyezi Mungu awarudishe katika njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu awafanye watu hawa sio wenye kupotoka. Na haya kwenye jamii yetu yanatokea baadhi ya ndugu zetu. Tusisite kuwaombea dua, tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu waondokane na mambo yanayopituka mipaka, warudi kwa Mwenyezi Mungu, waisome Qur'ani, wamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamjue Mtume Muhammad, watenge muda kurudi katika dini yao, kumjua Mungu wao. E Mwenyezi Mungu, na kuomba Subhanahu wa Ta'ala mjalie Harmonize akujue wewe Mwenyezi Mungu na kufuata wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadamu amekiri kosa lake mbele ya mashekhe au mbele ya shekhe na amerejea na yupo karudi kwenye Uislamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanyanyua mikono yangu hii, kwanza najiombea mimi niliyotoa tamko hili. Mwenyezi Mungu nijalie kheri, niendelee kukufuata wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na unijuze mengi, ili mradi Mwenyezi Mungu niepushe na moto wako wa Jahannam. Naiombea familia yangu na waombea Waislamu wote wanaonitazama muda huu, Waislamu wote, Mwenyezi Mungu atupe nuru, atuongoze, Atuongezee uchamungu na kheri na moyo wa kukujua wewe Mwenyezi Mungu zaidi na kumjua na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mungu tuepushie na mabalaa, Mwenyezi Mungu tuepushie na shari, Mwenyezi Mungu tuepushie na shaitani. A'udhu billahi minan nar min shari al-kuffar wal ghadab al-jabbar wal izzati billahi wa rasulihi wal mu'minina. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam ya Qahar ya Jabbar